Naitwa Steven Manega. Nilikuwa pale Mbalizi, sasa nikapanda hii aisi ndogo inayoenda stendi kuu. Sasa tulipofika hapa kulikuwa na lori ambalo linakuja. Unaona? Lori ambalo lilikuwa linakuja huku. Sasa dereva alichokifanya ni kwamba hilo lilifeli breki. Kilichotokea dereva akaigonga ile aisi yetu. Sisi tukadumbukia huku na wanakotengeneza barabara huku. Sasa bahati nzuri kilichotusaidia wengine tuweze kupona ni kwamba kulikuwa na nani? Kulikuwa na lori imepaki la nalosomba mchanga, ndio tukaenda kuegeshea hivi pembeni. Kwa hiyo ndivyo ajali ilivyokuwa kwa kifupi, kwa sababu tulikuwa tumekaa tu ghafla tukakuta hali hiyo namna hiyo inatokea.
Kwa majina naitwa Godfrey Benson Mwikaja, nilikuwa nikitokea Iyunga naelekea mjini. Kufika njia panda Itende, lori ikawa limekata breki. Mara ya kwanza kulikuwa na Forester mbele yangu na Rosa, likaja likagonga Rosa, likaja mimi likamkwepa huyo wa Forester, likaja likanikwepa mimi, likaja likagonga lori. Lilivyogonga lori likaja likagonga bajaji, lilivyogonga bajaji likaja likagonga aisi, lilivyokuja kugonga aisi likaondoka sasa, likawa linashuka, likaja kugonga Rosa tena chini pale darajani, lilivyogonga Rosa lenyewe likaingia mtoni. Mimi nilikuwa kwenye gari yangu private. Majeruhi nimewaona, aliyekufa nimemuona tu mmoja.
Majina naitwa Mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji, naitwa Gervas Fungamali, afisa operation wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Tulipokea taarifa ya uwepo wa ajali hapa maeneo ya karibu na Iyunga, nje ya panda ya kwenda Karobe, majira ya saa 11:25. Na baada ya kupokea tu hiyo taarifa, sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulifika eneo la tukio, na kwetu tulikuta kwamba kuna magari takribani matano ndio ambayo yaliyohusika kwa mchanganyiko ufuatao: hoho mbili kwa maana magari makubwa kwa maana ya semtela mawili, lakini Costa moja ambayo ilikuwa ikitokea Mbalizi kuelekea mjini, lakini Naisi ambayo ilikuwa ikifanya safari zake kutokea soko kuu kuelekea Mbalizi, lakini pia na gari ndogo aina ya Corona pia na bajaji moja. Katika ajali hiyo inasemekana kwamba dereva wa gari hoho ambaye yenye namba T 566 ACAK aina ya hoho, hiyo ndio ambayo ilisababisha hiyo ajali baada ya kufeli breki. Hiyo gari ilikuwa imebeba mbolea ikitoka kwetu Tanzania ikielekea Kongo. Kwa hiyo baada ya kufeli breki ikawa imegonga hiyo Costa, lakini baadaye ikagonga tena na gari nyingine ambalo ni aina pia ya hoho ambayo na ni kubwa. Lakini katika ajali hiyo, taarifa tu ya awali, tulikuta mwanga mmoja ambaye tunahisi kwamba alipoteza maisha eneo la tukio, lakini idadi kamili ya majeruhi tutajua baada tu ya kufika hospitali ya rufaa, sababu kama ambavyo ndugu waandishi mnavyojua, tukifika eneo la tukio, cha kwanza ni kuwaokoa wale wahanga. Kwa hiyo huwa hatuhangaiki tena taarifa nyingine. Kwa hiyo sisi tunachukua wale wahanga na kuwapeleka hospitalini. Kwa hiyo nadhani baada sasa ya kuwasiliana wenzetu wa hospitali tutakuwa tumepata taarifa kamili. Kwa hiyo hii ndio ni taarifa ambayo fupi ambayo imetokea kwa muda huo.